Inakuwaje mtu wangu wa nguvu, Cuba mazuri kama kawa, Shoni dangadanga mtaani. Nimepiga mbizi, nimezama, nipo maeneo ya National Theatre. Hapa nimekuja kukutana na Manzi wa Mombasa. Ni kipindi kirefu sana amekuwa amepotea na naona kweli amesema amekuja kuintroduce chali yake. Napenda kujua kwanza kwa faida ya watazamaji wapende kujiintroduce kwa majina. Manzi wa Mombasa, ningependa mwanzo ueleze watazamaji kwa faida ya watazamaji wapate kujua kimajina.
Naam. Okay, majina yangu yote kamili ni Sharifa Kadzo ama Manzi wa Mombasa.
Aha. Ama Manzi wa Mombasa.
Yeah.
Hey, na kuna jamaa fulani hapa ana trend sana. Napenda kwanza kumjua kwa majina bro, tukuite nani?
Ah, Nuru Malebo Okanga.
Kabisa.
Ah, yeah.
Mtetezi wa wanyonge.
Mtetezi wa wanyonge.
Kabisa. So bro, mimi ningependa maybe kidogo naona mmeshikana. Yani ina maana inakuwaje? Kwa sababu si kawaida ya Manzi wa Mombasa. Ukimwona anafurahi ama ukimwona Koba ameinama bila shaka ni sherehe anatunga. Inakuwaje? Nyi you guys are you dating?
Yeah.
Kwani unaonaje?
Ai!
Tunatoka tumesimama hapa kama
Hapana, Manzi wa Mombasa unajua nimekupata na scandals nyingi kibao sana. Wewe una date huyu, una date huyu. Inakuwaje? Inakwenda ina maana unakwenda kujistiri kwa huyu ama pia utakuwa unatangatanga?
mimi saizi najistiri hapa. Na hapa hapa ndo ambapo nimeshafika.
Ehe. Ehe.
Yaani hapa stoki. Yeah, lakini sasa hiyo wakati nilikuwa natembea, hii kitu si sabuni ati itaisha.
Ngoja kwanza, Nuru Okanga. Wewe unahisi kabisa Manzi wa Mombasa anakupa penzi la kweli?
Ah, mimi nimeshafika.
Wewe unahisi anakupa penzi la kweli?
Ah, yeah, kwa sababu kama ako upande wa Azimio, mimi niko upande wa Azimio. Tumepatana.
Lakini bro, unajua okay, kidogo. Nina swali la kuuliza. Nuru Okanga, wewe mwenyewe kama ulivyo hivi, huyu Manzi wa Mombasa mmechunguzana vizuri, umekuja kujua kwa kwamba amekuwa kidate wanaume kadhaa kadhaa huku nje?
Ah, hata mama yangu baba yangu hakumpata akiwa virgin.
Thank you.
So
What? Lakini bro, unajua watu wanakutazama bro.
haina shida, hii ndio mapenzi real.
Like seriously.
Yeah, hii ndio mapenzi sasa.
Na okay, na maybe kwa faida ya watazamaji kuna watu wamekuwa wakisema oh, Okanga ana mke mwingine. Hiyo unaweza sema nini?
Mke mgani?
Mimi ndio mke, sawa, kwa taarifa yako. Alafu pia umeshinda ukimuuliza uliza maswali mengi. Kwani unamtaka? Ama pia ni shoga?
No, unajua ni si kwamba mimi ni shoga. Ninauliza manake unajua ukisikia okay, mbio la mgambo likilia lazima kuna jambo. Ni fununu nimeisikia sikia huku nje. Oh, sijui Okanga ana mke na watoto watatu, mara wewe una date. Unajua hii maybe tuseme mnachezeana ama ni kitu mumeamua.
Kwani umezaa naye? Kwa sababu watoto watatu unawajulia wa?
Unajua ni kitu kimetembea sana kwenye mitandao na ningependa kujua, muweke watu wazi.
Basi kwa taarifa yenu, Manzi wa Mombasa hapa ashafika. Na tumedeti kwa muda, tumedeti deti hatujaanza saa hizi.
Naam.
Yeah, ni vile ambavyo imefika mahali tuko na to come out. Tuseme I'm dating Okanga, so it's quite like Okanga mnadhania kwa single. Na watoto ambao mnammezea mate saizi mjue huyu ni wangu mimi. Tutabumburushana ya? Haha.
Okay, sawa, sikatai, lakini mimi hapa nina jambo linanisumbua sana.
Jambo gani?
Okanga, wewe mwenyewe venye uko hivi, manake wewe umekuwa ukionekana kwa mitandao sana, mitandao sana. Kipindi hicho umekuwa peke yako, hujakuwa na huyu mpenzi wako Manzi wa Mombasa. Kipindi kile Manzi wa Mombasa alikuwa amekwenda wapi? Na wewe ulikuwa peke yako ukionekana onekana huko. Okay, napenda upende utueleze umekuwa wapi?
Manzi wa Mombasa alikuwa ameenda kujitafutia maisha na pia mimi nilikuwa natafuta. So tumeamua turudiane, hatukuwa tumekosana. Nilimwambia aenda atafute na pia mimi nitafute. Sasa ametafuta, amerudi.
Amerudi.
Yeah.
Na bibi na bwana wakirudiana, makosa iko wapi?
Na mimi kama navyoona, mimi nakuona kwanza umri wako, mimi nakuona umri wako na Manzi wa Mombasa hauendani. Hauendani kabisa.
Auendani aje aje? Hebu eleza wasikilizaji, umri aje?
Mimi nakuona okay, mimi kama navyokuona wewe ni mtu yani like umekomaa bro, lakini hii sura naona ni sura changa kwanza. Wewe unahisi aje hii damu si ni changa kabisa?
Hizi vyakula ndogo ndogo ndio tamu. Sasa niwe mzee, nichukue mzee, how comes tutakaa aje?
Surely. Wewe ni mwenyewe uko una nini mkuja Nairobi utafute mtumba, unaazimu.
Si kwamba na wazimu. Okay. Hapa nina swali lingine maybe kwako wewe Manzi wa Mombasa. Kwa wale watazamaji watakao kuwa wakitazama hii video wakati ina roll huku kwenye channel za watu, watasema kana kwamba umefuata pesa hapa.
Ana.
Ama hii ni penzi la kweli.
Mimi nina pesa zangu sawa eh?
We, sikatai, lakini
Na sifuati pesa za mtu. Na hapa mapenzi yamenoga. Hasa watu ambao wanaongea I don't care. You know? Hii ni maisha yangu na huyu nampenda mimi. Awe mzee awe kijana awe nini sitaki kujua. Mtu ambaye ana maswali ajiekee.
na kwa wale mapaparazi wamekuwa wakikuvizia, wanakumezea mate, wewe utasema nini? Hivi ina maana umeganda kwake ama bado itakuwa na mguu mmoja ndani mwingine uko nje?
Yeah. Kwa wale ambao watu wananikrashia so wajue I'm off the market. Saizi mimi mwenyewe siko soko. Nishaondoka kwenye soko, sasa nishachukuliwa na Okanga. So I'm dating Okanga na nampenda sana na mtu yote ambaye atamkaribia by the way, I don't know what can do.
So ina maana watazamaji wasubiri ndoa kutoka kwenyu.
Ndoa achana naye kwanza.
No, acha kucheka. Unajua ni kitu kiko serious.
Ah, wajua tumedate, si ndio? Saizi mahali tumefika ndo tukuje tuweke wazi, tuko serious. Kila mtu ako serious na mwenzake. Hakuna mtu ambaye ana joke. Sasa ndoa huwa inakuja tu. Itakuja ndio mtasubiri ndoa, lakini sasa kitu ambacho sasa mnaweza pata maybe hizo couple goals, maybe tuende out, bla bla bla, vitu kaa hizo.
Sikatai. Niko kwako Okanga. We mwanzo ili vazi ulilovalia, ili vazi na kuona nalo mara nyingi bro.
Na si unaona vazi, si unaona vazi na hii iko the same.
Ina maana hauna mavazi mengine? Ah, ngoja kwanza. Ili vazi unaona kuona nalo sana. Yaani ina maana mama hamtafuti mavazi mengine ama wewe ina maana tu hii ndio unaona ndio inakuwa ya kukuuza wewe.
Niko na pea nne. Blue, mbili, eh.
Sijazungumzia hivyo. Mbona haufikiri kana kwamba unaweza badilisha mavazi tukuone kwa new look, outfit nyingine?
Mavazi nakujanga nayo tofauti. Niko nazo. Nikiamua kubadilisha nabadilisha.
Atabadilisha.
Okay, sawa. Mwanzo Mombasa.
Haimaanishi ati akivalia hivi mpaka tukienda shughuli zetu anavalia hivi. Shapata. Ana nguo ni vile ambavyo inakuanga favorite yake because of vitu ambavyo anapenda hizo siasa.
Sasa Manzi wa Mombasa, mimi maybe swali langu la mwisho, maybe sitaki kuwachosha kwa maswali mengi sana. Wewe mwenyewe kama ulivyomshika hivi, wewe unafikiria kana kwamba hivi hivi karibuni maybe utakuwa unamtambulisha mbele ya wazazi wako?
Yeah, why not? Kwani ana sura gani?
Au wazazi hawatashuku kana kwamba huyu ni mtu mzee?
Kwani ana shida?
Angalia kidevu.
Hata akiwa mzee, mapenzi hajui kijana ama nini, ushapata? Baraka ananifikisha ukingoni, mimi niko sawa. Baraka kwenye kitanda yuko sawa. Mimi niko sawa, bora nishushe. Jamani.
What? Aha.
Hata anaweza kuwa yule pale ni kijana mdogo.
Nina swali hapa kwa Manzi wa
Ah, uliza.
Una swali kwa Manzi wa Mombasa, uliza.
Naomba kuuliza hivi, mimi ni Willy na Swati hivi.
Aha. Aha.
Naomba kuuliza hivi, hauoni kama wazazi wako wataichukulia hili swala kivingine kulingana na userious wa Nuru Okanga wake, msimamo wake wa kisiasa, maybe wa feel like maybe hawaendana nao?
Naam.
Iwapo hilo litatokea, unafikiria kulisuluhisha pia?
Wazazi wangu wataelewa. Mwanzo hizo ni siasa zake. Ushapata, na huwezi ukageuza mtu kutoka kwa siasa, but anaweza pia ziacha. Maybe tukikaa anaweza ziacha. But wazazi wangu itabidi wameelewa. Mwanzo kwani nyinyi mnamuona yuko vipi? Ni umri inawashtua ama mko na msichana wenu mdogo ama mama ama unataka kuwa stepfather yako by the way?
Si ya kwamba no, si ya kwamba si
Niko na swali.
Uliza.
Niko na swali.
Uliza bro.
Sasa jinsi tunavyojua hata mtoto wa Raila Fidel alikufa. Hao watu wa Azimio hawafanyi sacrifice. Huogopi mtoto wako atafanyiwa sacrifice na Nuru kama mtu wa ODM? Juu hata mtoto wa kiongozi wao alikufa Fidel, na hiyo story ikazimia tu hivyo. Hatujajua hiyo story mpaka sasa.
Kwangu mimi sioni kama hakuna mambo ya Illuminati wala ya nini. Kifo ikishafika imefika. Na mtu Mungu ndiye ambaye anajua mipango za Mungu. Mungu anajua siku ambayo utakufa na ambayo unazaliwa. Ushapata? So hakuna mtu ambaye anaweza tokea from nowhere akuja niambie sijui kifo kifo kifo, na kila mtu atakufa kwa hii dunia. Hakuna mtu ambaye atabaki. Na for me kama nampenda, hata kama nitakufa kesho I'm okay by the way.
Uko sawa na hiyo?
Okay.
Yeah.
Mimi hapa swali langu la mwisho kabla ning'atuke. Swali linakuja hivi. Manzi wa Mombasa, wewe ni Muislamu, Okanga ni Mkristo. Inawezekanaje ama ni dini gani inaruhusu mtoto wa Kiislamu kumuoza mtoto wa Kikristo?
Kwa ufupi alikuwa Muislamu mwanzo mwanzo, sawa.
Naam.
Akuja sasa akageuza dini. Saizi mimi kama Muislamu tunarudi sawa kwenye Uislamu mwanzo nini? Mali tulizaliwa sisi wenyewe tumezaliwa kwenye familia za Kiislamu, so atarudi kwa Muislamu.
Okay, neno la mwisho kwako Manzi wa Mombasa kwa Okanga.
Mimi nampenda sana na ni maisha yangu na niko tayari kumfanyia chochote nimfurahishe na nafurahia sana.
sumkule kisu.
Ni chumu.
Sukule mtu kisu.
Ni chumu.
Okay, tunataka tujue tunataka kujua na tudhihirishe kweli, yani mapenzi ya kweli. Basi mpe okay, Okanga acha kucheka, mpe kisi tukiona, tuamini. Mpe kisi, ndio, mpe kisi tuone, mpe kisi, mpe mate. Mpe mate. Haya, ndio hiyo basi. Nataka tujue ni kweli ama ni uongo mnatutania. Haya, ndio hivyo basi. Haya, tunangoja.
Nao mwafunike hata tuwaone.
Ah!
Mbona tuwatanie?
Umemkisi, hiyo ni shavu. Hapa nataka yani lips kwa lips.
Kwani unataka kukuchumu wewe?
Ah.
Na si mimi nataka.
Hiyo ni mambo yetu kitandani.
Okay. Anyway.
Nikisapa babe.
Okay, nina swali kwa Nuru na Okanga. Nuru, je, kwako wewe unafeel hapa kuna harusi kweli ama ndio hivyo tu?
Okay. Hapa
Kukosaje harusi hapa? Can't you see what my mama gave me? Eh? What?
Wow, kweli yenyewe umebarikiwa na viungo. Anyway,
mboga safi, mboga safi.
mtazamaji manzee, umekuwa na msimulizi wako nahodha rubani Kibwe Mazuri, show imekuwa danga.
Mbele nyuma yote sawa.